Kwa sababu kama ningekuwa na mahusiano naye nisinge judge wala nisingeweza kutake action kama hivyo. Poteza yani una chochote.
Sure.
Usingizi unalala,
Unaamka.
Unaamka.
Yes. That's what my mama told me.
Lakini vipi bado wewe na Belle ni washikaji?
Mpaka leo. Mpaka leo, na ndio maana hata nyimbo yangu Kipenseli ka post. Na nimeenda nika comment.
Ndio.
He's my nigga. I love him. Mungu ambariki yule kijana. Nampendaga tu kama rafiki yangu. Hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote zaidi ya marafiki. Na tunashauriana tunapokutanaga. Na namshukuru kwa nafasi yake aliyoplay kwangu.
Nataka nikuulize kitu kimoja, Lulu.
Amewahi, sorry. Amewahi kukuandikia ngoma yoyote, maybe kuchangia mistari labda kwenye
Yeah, labda nyingine hazijatoka. You know, mimi nina nyimbo nyingi ambazo sijazitoa. Yeah.
That's good.
Katika maisha yako ya mziki, unajua lazima tukubali kwamba stunti au kutengeneza kiki ni sehemu ya udambu udambu. Hata biriani lina ile kuna nini zile tuna kachumba, unajua haieleweki, kachumbari, mbilimbi, maembe humo humo ndani, mara karafuu, yani vitu vingi.
Rangi rangi fulani hivi. Mara karafuu ndani.
Ushaelewa? Kwa hiyo ili game iende lazima Unashangaa tu limenoga kwamba tayari tena ndo
Unaliona tu limenoga.
Biriani hili hapa.
Kuna kiki yote ambayo ushawahi kuitengeneza afu ukaona dai ikakubackfire, ukaona hii sasa hii hapana, hii too much?
Mimi kwanza katika maisha yangu sijawahi ku arrange kitu chochote kuhusiana na mimi kupata attention. Mimi namshukurugi Mwenyezi Mungu. Vitu vinakujaga tu. I think mimi ni msichana ambaye pekee ambaye nikilala nikiamka kuna kitu kitakuwa kinaongeleka. Si haijulikani kwamba nitakuwa naongeleka kwa ajili ya nini, lakini kitaongeleka.
And you are super proud of that.
And I'm proud kwa sababu kuna watu wengine hawana hicho na wanatamani hicho. Kwa hiyo I'm thankful, lakini sometimes inaumiza kwa sababu hiyo inavyokuja haiji kwamba ni kiwe kizuri au kibaya.
Au kibaya.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Alafu pia hauna ile nafasi ya kuanza kuwaelezea watu. Hamna kitu kibaya kama vile mtu anakuongelea wewe katika nafasi ambayo sio ambavyo jinsi ulivyo, lakini anakuongelea kama vile ndio jinsi ulivyo. Unatamani kumuelezea lakini utaelezea wangapi? Si umenielewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe kuna muda natamani niwaeleze watu kwamba siko hivyo ambavyo nyinyi mnafikiria au wewe unafikiria hivi. Mimi siko hivyo. Niko moja mbili tatu, nitaeleza watu wangapi? Nchi yetu yenyewe ina watu karibia milioni 63 na asa nianze kumkalisha mtu wa kwanza, wa pili, nachoka kipenseli.
Na Vipi kuhusiana na ile issue? Mi katika issue ambazo niliziona nikasema this is too much ni ile issue ya Lava Lava. Huyu na Lava Lava walishonesha sare. Can you imagine sare?
Hapana, sijai kushona sare.
Alafu zile sare wakachukuana wakaenda kuombana msamaha live live mbele za watu. I was like, hey, this is too much. Ile kwanza lilikuwa ni wazo la nani?
Can I make this clear?
Make it.
Make it, okay.
Mimi na Lava Lava hatujai kuwa na mahusiano. Tulifanya project inaitwa Samahani.
Okay.
So ku make that project iendane na realistic. Sijui umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi tufanye, hata tumeenda kwenye interview whatever. Hata tumekutana kwenye interview, kavaa nguo ya pink, mimi nimevaa nguo ya pink, hatujapanga. It just happened.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Pink ile.
Hamna mtu ambaye alipanga. It just happened. Na hakuna msamaha ambao tulikuwa tunaombana pale kwa sababu hatujai kuwa na mahusiano.
Divana.
Na ndio maana ilivyofika mpaka akawa anaongea shit, na mimi niliweza hata kuongea na mwanasheria wangu akaweza kumpelekea barua na nikamfungulia kesi kwa yeye kuniongelea negative.
Negative.
Kwa sababu kama ningekuwa na mahusiano naye nisinge judge wala nisingeweza kutake action kama hivyo. Lakini niliona kabisa kwamba hapa anavunjiwa heshima. Umenielewa? Kwa hiyo saa zingine mi naelewa huu ni mziki wetu ambao tunafanya whatever, lakini sisi wa Tanzania tunapenda kuona udambu udambu, mambo mengi.
Yeah, ugaigai, udamkesha.
Hivyo ndo vinavyotukosti, lakini the end of the day haimaanishi nishushe thamani yangu.
Sawa.
That's it. Yeah.
Na samani, ile kesi iliishia wapi? Kwa sababu tulizungumza na mwanasheria wako hapa.
No, mimi hapa na Wasafi we are family.
Na Lava Lava nataka ikae hivyo kwa sababu sikuiona kama wewe una hebu ielezee, labda kuna kitu sijakipata.
Kwa sababu mimi ni
Maana nazungumza kwa perspective yangu.
Kwanza ni kitu ambacho sipendi kuongelea. Ilienda ni kesi, lakini at the end of the day Lava Lava yeye kipindi kesi nimeifungua alikuwa yuko chini ya WCB.
Yes.
Okay.
Na WCB ni familia yangu. Ni watu ambao tunaweza tukakaa tukaongea, tukadiscuss tunafanyaje. Kwa mimi niliongea na uongozi wake na nikawaelewa na tukafata vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya, then ikaisha. Umenielewa?
So yaliisha.
Walikulipa au ilikuwaje?
Yaani nyinyi muelewe tu kwamba hivi tulikaa tukaongea. Kwa katika kuongea inawezekana kuna udambu au hakuna udambu.
Sasa hivi you good, like mnawasiliana na nini?
Hapana, asante asiana na nini?
Imeilishia pale kwamba mwanangu sikiliza, mita 100 sanduku la kura huko baba.
Hapana. Anapocheza mimi sichezi.
Unajua JR, mahusiano sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri tu.
Sana.
Inategemea na mmeweka misingi ipi kwenye hayo mahusiano yenu. Mahusiano ya mtu maarufu na mtu maarufu yanachosha, eh?
I think hata ni mahusiano ambayo yanaweza hata akalast kidogo. Kwa sababu kuwa na mahusiano na mtu ambaye hajui hata mambo ya umaarufu, hajui mambo ya entertainment, hajui nini, it's hectic kwa sababu kwanza anakujaji tofauti na vile we ulivyo. Mtu maarufu at least hata anajua kwamba haya ndo maisha yetu tunavyoishigi, anatoka studio saa 7, saa 8, saa 9. Mtu ambaye sio maarufu ukimwambia mambo eti baby mimi naenda studio sasa hivi ni saa 5 nitarudi asubuhi saa 11, ana wewe saa 11 kufanya nini studio?
Ndio.
Na ndio maana unakuta kwa nini wasichana wengi hatukai kwenye game sana au hakuna wasichana wengi kwenye game. Mahusiano
Oh.
yanaleta sana hizo. Sababu mtu kukuelewa, producer anakupigia simu saa 10 usiku. Producer ndo kapata idea muda huo. Anakupigia simu kukupa idea. Wewe uko na mwanaume wako. Mwanaume wako ambaye haelewi kuhusiana na mambo sijui ya mahusiano, ya mambo ya game sijui nini.
Game.
Kwa nini anakupigia saizi? Kwa respect ya mwanaume wako huwezi kupokea.
Tukarekodi.
Umekosa idea. Umekosa kuongea na producer. Umekosa kwenda studio. Kwa hiyo mimi naaminigi kwenye haya mahusiano, yani haijalishi uko na mtu ambaye yuko kwenye game au yuko kwenye game, lazima tu ajue kazi unaoifanya, vitu unavyovifanya hivyo. Na ndio maana mimi sichagui. I prefer mtu ambaye anaheshimu ninachokifanya.
It's either awe maarufu ama mtu wa kawaida.
Awe ni maarufu, awe mtu wa kawaida, lakini awe anaheshimu ninachokifanya.
Katika hilo timbwili timbwili hivi, Mavoko ndio katika wale waandishi wako wazuri ambao waliwahi kuja kukufanyia vurugu tabu tabu hivi?
Avishapitaga, lakini Mavoko ni ameniandikia nyimbo nzuri sana na mpaka saizi watu wanaipenda. I do respect that. Yeah, ameniandikia Ona, ameandika vizuri na tumeimba pamoja. That is very big. And I love the song.
Na bado anakuchorea naye au naye kama Lava Lava?
Bado sio kwamba ni mwandishi wangu wa kila siku, lakini nadhani nikitaka nyimbo nyingine nikimwambia hawezi kuacha kuniandikia.
Tunarudi hapa, tunaanzia kwanza tulipo JR, then kile kitu kinakaa sawa.
Okay.
Na tuko na Divana bado guys. Ungana na kukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji au maarifa, ndicho kitu ambacho unahitaji ili kufikia hizo ndoto zako. Sasa kama Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu kwanza tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana tunakupatia mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, hilo halipingiki au vibana?
Kabisa.
Lakini cha pili tunakupatia bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji ya kwako wewe katika kila hatua ya kupambania hizo ndoto zako. Sasa kwa nini uanzi? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yas ili sasa ukamilishe ndoto zako. Very easy, very simple, kwa sababu Lulu kaweza. Licha kwamba aliambiwa kwamba hii sasa shida nyingine kwenye industry, lakini look at her now, yuko hapa anaigiza fresh, anaimba fresh na kila kitu kinaenda sawa. Speaking of kuigiza, wewe unaimba pia. Tunaamini kwenye mambo ya filamu na nini kuna mahitaji ya soundtrack. Ushai kuambiwa utengeneze soundtrack maybe ya filamu fulani?
Kuna soundtrack ambazo, kuna movie moja nilifanya, tamthilia moja inaitwa Rebecca. Soundtrack zote zilikuwa ni nyimbo yangu.
Wow.
Nyimbo zangu yani, I mean. And mimi nikiitwa kama muigizaji, mtu akiniita kama director, producer, ananiita kwenye uigizaji, ananiita kama muigizaji. Ananilipa kama
Mwigizaji.
Akihitaji mambo ya soundtrack, hayo ni maongezi mengine, yeah.
Mwingine.
Safi.
Kwa sababu mi nafanya mziki ni biashara, nafanya uigizaji ni biashara. Kwa ukitoka kwenye biashara ya uigizaji ukiamua kuingia kwenye mziki, kuna charges zingine. Kwa hiyo I don't take it easy. Yeah.
That's good, that's good. Umeona analipwa kote, like sawa nitakuja kuigiza, ukihitaji soundtrack nitakulipa.
Yeah.
Yaani naweza nikaigiza movie hiyo, tukaigiza wote na movie hiyo, lakini once ukihitaji sauti yangu, nyimbo yangu isikike hapa, let's have a sit afu tuongee.
By the way,
Shingapi? Shingapi? Shingapi mtu akitaka soundtrack?
Mimi siongeagi namba zangu za malipo. It's either unakuja kibiashara alafu nikugee rate card zangu ambazo niko nazo.
Inasemekana wakati marehemu mama yupo aliweza sana kumcontrol Lulu katika kuvaa na kutumia vilevi. Unajua yani kwamba bi mkubwa yupo kama alivyokuambia wewe ni kifo. Unajua hizo ni kauli fulani hivi ngumu ngumu. Lakini kuna watu wanasema tangu mama yake Lulu Diva kafariki, Lulu Diva kawa like wow, kama kazaliwa upya hivi. Kawa na ndimu. Na tunamuona sometimes pia kwenye maeneo, unajua mimi baba yako sometimes naambiwa mwanao huko tunavyomuona huko mwanao sasa hivi kidogo. That's true.
No, no, no. Sio kweli. Kwanza mimi sio mtokaji. Mimi mara nyingi sana mimi nakaaga ni nyumbani. Yani the only place give me happiness, inanipa amani ya moyo wangu ni nyumbani kwangu. Tena sio nyumbani tu. Huwezi kunikuta nyumbani kwangu sebleni. Mimi ni nyumbani, chumbani kwangu. Ndio sehemu ambayo kama nataka kujisikia siku hiyo labda ninywe, nitakunywa chumbani kwangu. Nitakunywa nyumbani kwangu. Kama ratiba yangu inaanzia, nitaanzia kutokea chumbani kwangu. Si umenielewa?
Yeah.
And mi mama yangu the only thing ambayo alikuwa ananikatazaga ni kuvaa nguo fupi. Alikuwa hapendi. Alikuwa hapendi, hajai kupendaga. Kwa hiyo na kutokana na mazingira alikuwa tu ananielewa. Ila cha msingi alikuwa tu anahakikisha kwamba hivi, hakikisha unavyovifanya kila wiki ukosi kufanya dua nyumbani kwako.
Wow, that's very good.
Yes, na nikaja nikagundua baadaye ni kwa sababu pia unajua sisi tunapitia husda nyingi sana.
Yeah.
Husda sio lazima mpaka kwamba sikupendi. Kuna mtu tu anakuangalia lile jicho lake tu anaona mbona alipo mimi natakiwa nifike mimi kuliko hata alipofika yeye.
True.
Hiyo ndo husda. Umeelewa? Yaani husda sio mpaka eti mtu kuna mtu anakuambia, "Hey jamani umependeza. Mimi napenda unavotangaza East Africa, napenda sana. Yaani napenda sana." Kumbe ndani yake yeye anaangalia kwamba hivi, sasa mbona itakuwa mimi ndo nifanye pale? Mbona she doesn't even deserve. Umeelewa?
Yeah.
Hiyo ndo jicho la husda.
La husda.
Husda uioni kwa macho. Kwa mamangu alikuwa ananisisitiza sana kufanya dua kwa sababu gani? Anajua kabisa kwamba kuna watu wengi sana. Yaani kuna muda hata una, lakini watu wanataka. Yaani wewe unawezekana wewe unapata mkate alafu kuna mtu anapata mkate na nyama, lakini ile slice yako ya mkate tu mtu hataki upate.
Na mtwaro.
Yeah.
Sio, umenielewa?
True. True that. True that.
Yaani kuna watu ambao wana mkate mzima lakini umepata slice moja, lakini mtu pia hataki hata hiyo slice moja uipate.
Ufe tu.
Yaani wewe unatakiwa kubaki ukiwa hauna, wewe ubaki kuwaomba tu. Kwa mamangu alikuwa anaionaga hiyo. Akawa ananiambia kwamba you have to pray kila wiki, hakikisha unafanya dua. Hicho ndio kitu ambacho mamangu alikuwa anasisitiza.
Industry ina vitu vingi sana Lulu, ambavyo inabidi vifanyike ili hizi kazi zetu ziwe zinaenda, hususan kwenye mambo ya sanaa. Kuna kitu ushai kukifanya kwa ajili ya kukuza na kusogeza kazi zako za sanaa mbele, ila hukipendi isipokuwa industry ndio inakutaka ufanye hivyo? Kama kipo ni kitu gani?
Mtafanyaje sasa ndo industry?
Sikumbuki. Sikumbuki. Mimi kila ninachokifanya naamini kwamba industry inataka nifanye hivi, ndio maana ninafanya.
Okay.
Sijai kujisacrifice kutoa utu wangu in any way ili kusudi tu watu waone. Mimi naamini kwamba nilichokuwa nacho kinatosha wao kuona. Sio mpaka niende extra miles. Hiki kinatosha, ninachowapa kinatosha na naamini kinawafaa. Kwa hiyo sijawahi kuendaga extra miles. Kwa hiyo sijajua au sija experience. And maybe labda nime experience lakini sijajua kama hapa ndo na experience. Lakini I don't know.
Sawa, kuna kitu ambacho tusikilize kidogo. Ni mahojiano uliyofanya kama miaka 7 hivi imepita, na kuna hiki ambacho ulikizungumza, then tutakuja kudiscuss kuanzia hapo.
Yani Nay hata sio type yangu kwa kweli. Yani Nay hajawahi na hawezi kuja kuwahi. Jamani, sio type yangu. Unajua yani ndugu mtu tu akishakuwa ni kwamba sio type yako. Sasa mimi yani Nay hata sio type yangu kwa kweli. Yani Nay hajawahi na hawezi kuja kuwahi. Jamani, sio type yangu. Unajua yani ndugu mtu tu akishakuwa ni kwamba sio type yako. Sasa mimi na Nay jamani, mbwa angalieni. Udiva. Sio ana kitu gani? Yani hajawahi kunivutia. Yani hata kama mwanaume style zile za Nay siwezi kuvutiwa naye. Basi tu sikia mtu ana choice zake. Mimi naweza nikaa napenda wanaume wafupi, wembamba. Mimi napenda mwanaume kama alivyokugea zile sifa zangu. Yes, gentleman hivyo.
Yeah, kwenye makalabrasha yetu kutoka maktaba.
Oya, ogopa Mungu, ogopa Mungu na teknolojia. Hii ni miaka 7 imepita, ulikuwa unamzungumzia Nay kwamba ni mwanaume ambaye huwezi kabisa kuwa naye, sio type yake na vitu kama vile pale. Mpaka sasa hivi bado
Kutoka maktaba.
No, you know what? Yani katika sisi kukua tuna vitu vingi sana. Kuna deki. Nyie kwa nini hivyo? Nimesema naye sio type yangu.
Umesema sio type yako, huwezi kuwa naye hata tukimwangalia wewe una.
Sasa kisi mnajuaga watu wakishafikaga age go wanashukurugi tu kwamba anayekuja bora awe anaongea. Au cha msingi tu awe na akili zake timamu basi. Lakini usiseme hivyo jela. Unajua ni hapo kama unaongelea miaka 7 ni age ilikuwa young young.
Bado.
Sasa hivi age ni go.
Kwa hiyo
Hapa mtu uje na akili zako timamu, ukionyeshwa hii nusu unajisema nusu, robo unasema robo.
Ndio. Ndio.
Anyway, lakini in all way itakuwa labda mpaka nimeongea hivyo itakuwa kuna kitu alinikwaza. Mimi siwezi kumtolea shit mtu bila yeye kunikwaza. Lakini otherwise mimi waga sinaga hizo za kuanza kuchagua kwamba hii ni whatever, lakini all in all mimi naonaga yeye ni mshikaji wangu, ni kaka yangu. Ninavyoona level yake nitakuwa tubaki kama kaka dada. Hivyo vingine vyote tumwachie Mungu. Yaani mpaka nasema tunatakiwa kubaki kuwa kama kaka na dada ni kwamba mimi na yeye najiona katika level hiyo.
Alright. Alright.
Sijajiona bado kwenye mahusiano. Yeah.
Umezungumzia umri hapa, nilichokielewa mimi ni kwamba sasa hivi umri umeenda, kwa atakuja awe na akili timamu, awe ana afya itafaa. Na kipindi kile unaongea ulikuwa mdogo.
Na ajue kuandika na kusoma basi.
Najua kuandika na kusoma. Sasa hivi Lulu una miaka mingapi sasa hivi?
30 mpenzi.
30.
Yeah.
Lakini kuna hii watu Lulu akitajaga miaka yake watu huwa wanabisha sana like Lulu
Na kwa nini wanabisha? Ngoja niwaulize watu.
Wanabisha wanajua.
na huwa si huwa unaona?
Kwa nini mnabisha? Naona hata mimi nilivyoposti nikasema kwamba mimi nina miaka 30, watu wanakataa. Mimi nina miaka 30, ninaweza nikakuonyesha hata kadi yangu.
Haina haja.
Umenielewa?
Haina haja.
Mimi nina miaka 30. Yaani na mpaka nimefika hiyo, si ningesema 18 kwa sababu kama ningetaka ujana ningesema 18, 28, 26, lakini nimetimiza miaka 30 and I'm proud of it. Yaani mimi kufika third floor hiyo kwanza imenifanya mimi nijione kwamba nimekuwa, nimesogeza umri. Watu wengine ni ngumu sana ku accept, lakini mimi sijajua wanaangalia vigezo vipi. Labda mimi nilikurupukia sana mambo ya ujana wakati ni mdogo. Kwa hiyo alianza kuniona wakati bado ni binti mdogo mdogo. Kwa hiyo alivyokuwa ananilevel anaona kama huyu mtoto tukimwangalia huyu ana miaka 27. Kumbe wakati wao ananiangalia mimi na miaka labda 23, 24. Hivi nimekuwa sana miaka zangu 30 nawaambia hawaamini. Kwa hiyo sasa siwezi kuabishia, lakini my age I'm 30 and I'm proud of that.
Third Freud fulani.
Yes.
Sawa, tuzungumzie Kipenseli kwa sababu saa tayari Dea nimemuona ashakuja kufanya kazi yake hapa na ni sala hip hop.
Dea Kipenseli.
Kwanza kuna msanii wa hip hop ambaye unamsikiza sana sasa hivi? Msanii wa hip hop kutoka Tanzania ambaye unamsikiza sana, msanii wa hip hop.
Kutoka Tanzania? Lunya.
Eh?
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini Lunya?
Dea mbona ha? Hamtaki au?
Kwa nini Dea umekata?
Unaweza mimi nachoona labda kataja anachokisikia kwa miaka hii.
Mike hapa bana.
Haya, nyimbo tatu za Lunya unazozijua.
Simu?
Tunakwenda mabibi na mabwana.
Ladies and gentlemen.
Tandanda, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Simu.
Si sawa.
Staki.
Ila anasikiliza.
Staki kuni compare staki ni Lunya ile.
Ah ah.
Sitaki OMG.
OMG.
Sio.
Ah, lakini okay.
Sio alifanya wote?
Naye yupo eh.
Yupo.
Ya tatu.
Ah, ya tatu.
Vitu vingi basi.
Vitu vingi ya. Kichwa kina vitu vingi ila imanishi sikupendi, sitabiliki si ambiliki ila imanishi sikupendi.
Ila imani sikupendi, sitabiliki, siambiliki, ila imani sikupendi, ehe shoga.
Shoga zako wana tabia za kishenzi ila imanishi sikupendi.
Bana, ilikuwaje ukampata Mama Khadija Kopa, legendary?
Yeah. Mi nilienda studio, Estukiza aliniita akanibless hii nyimbo. Hii nyimbo sijaandika neno lolote.
Wow.
Yaani sijaongeza. Nilichokiongeza kwenye hii nyimbo ni hiyo sexy diva. Diva ndo nilichokiongeza basi.
Diva. Ila vyote kaandika nani?
Estukizi akaniita, nimeenda studio, nimekuta nyimbo imeandikwa vizuri, nikaiimba.
Okay.
Nilivyoimba vizuri, Estukizi akaniambia hivi, hapa akikaa Khadija Kopa itakaa vizuri. Alafu mimi katika memory zangu mamangu alikuwa anampendaga sana Khadija Kopa. Kwa nilivyosikia Khadija Kopa nikasema, he, na mimi nataka Khadija Kopa. Kwa hiyo mimi nikamtafuta Khadija Kopa, nikamwambia, nikamtumia ngoma akaisikiliza. Kama wiki moja akaja akarekodi. Basi na hii nyimbo nimeirekodi like miezi 6 au 7 iliyopita.
Alright. Unajua ni kitu ambacho sio uchukulie poa. Super proud of you kwa sababu ni ndoto za wasanii wengi kufanya kazi na Khadija Kopa, ujue.
Sana.
Yaani ni legend ambaye wengi wanamtizama tena kwa ngazi ya familia. Baba, mama unakuta wanamkubali, alafu kuna mtoto kama Sex Diva pia anamkubali.
Yes.
It's a very good thing kusema kweli. Mama baada ya kumpigia simu kumwambia naomba ukae kwenye kazi yangu.
Mi mama ananipenda. Ananipendaga na alikuwa anampendaga mama yangu.
Okay.
Afu alikuwa anajuaga hata kwenye shughuli labda birthday ya mama yangu nilikuwa namwalika na anakuja. Kwenye msiba wa marehemu mama yangu alikuja. Kwa hiyo she's a mama ambaye na pia naigiza naye Jua Kali, na kwenye Jua Kali yeye ni mkwe wangu. Kwa hiyo we have that connection.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa ni kitu kipya au sikwenda kama stranger kwake. Nilienda kama ni mtu ambaye ananijua, ananifahamu. Na wakati siku zote hizo za nyuma nilikuwa namwambia mama, mimi natamani siku moja nije niimbe na wewe. Lakini sikuwa nimepata exactly kazi ya kufanya na yeye. Kwa nilivyoipata, nilivyompigia haikuwa kitu kipya.
Alright, kipenseli ni nini maana yake? Maana umeshatugia penseli hapa, makaratasi yameandikwa kipenseli.
Jamani, naombeni
Kamera yako hii hapa.
sasa hiki kipenseli. Ninavyoongelea hiki kipenseli. Kipenseli kwanza hakina jinsia moja exactly.
Yeah.
Yaani kwamba hakina kwamba ni mwanamke tu au ni mwanaume tu. Yaani mwanamke anaweza kuwa kipenseli, mwanaume anaweza kuwa kipenseli. Kipenseli ni yule mtu yoyote ambaye ana kiherehere, anaumbea, asioitwa kaenda. Mwanaume hajafanya akasema kafanya.
Ndio.
Sio, unanielewa nikisema mwanaume akisema hajafanya akasema kafanya.
Ndio. Kabisa.
Hana aseme anacho.
Ndio.
Ndo kipenseli.
Asante.
Na hapo hapo pia kipenseli ni kwa yule ambaye hana ano
Inapatikana wapi? Maana
kwenye all digital platforms.
Oya, tunasikiza Kipenseli for the first time kupitia PB. Asante kwa time yako Lulu Diva.
Thank you.
Moja kati ya watu ambao unaenjoy sana kupiga naye story ni Lulu kusema kweli.
Of course, yeah.
Na nilikuwa namwambia Zuku Collection shoga yako. So mostly mnaitanaga like Lulu, I do enjoy kupiga naye story. So.
Thank